Kwa majina naitwa Sulus Samuel, ni mkurugenzi wa taasisi ya World Changer Vision Tanzania ambao tumejikita zaidi wilayani Serengeti. Kwa leo tuko hapa kwenye eneo letu ambalo tulinunua kwa ajili ya ujenzi wa kituo maalum cha ufundi. Naposema ufundi ni ufundi wa aina mbalimbali, lakini vile vile tutakuwa na ofisi na majengo mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa leo tuna kampuni maalum kabisa kwa ajili ya uchimbaji wa kisima, kampuni ya Maswi ambayo imekuja kwa ajili ya uchimbaji wa kisima. Kwa hiyo lengo kubwa la kuchimba kisima ni kwa ajili ya kupata maji ambayo yatatusaidia wakati hasa wa ujenzi. Na ujenzi rasmi tunategemea kuanza mwezi wa 4 mwaka huu, tutaanza msingi kwa ujumla. Na maji haya vile vile yataisaidia hata jamii ambayo inatuzunguka haya maeneo, lakini vile vile itasaidia itarahisisha zaidi hata wanafunzi tutakao kuwa nao kwa ajili ya kuweza kupata maji kwa urahisi.
Ndugu zangu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kazi ambayo tumeendelea na hapa. Ni kwenye eneo la World Changer, eneo ambalo tunatazamia kuwa na kituo chetu cha sewing machine, yani VETA kwa ujumla wake, kituo ambacho bado tunaendelea nazo hatua za kwanza. Tulikuwa tuna hatua ya kuchimba kisima, lakini mambo ya ujenzi mwenyewe yako pale pale. Tutaendelea, tuna hatua kuandaa chuo chetu hiki ambacho kitakuwa ni kituo kikubwa tu, ni kwa ajili ya jamii, ni kwa ajili ya watu wote. Wale ambao wamekosa elimu kushindwa kuendelea kwa njia moja au nyingine, tunawakaribisha sana kwa ajili ya kuendelea.
Ni kwamba sisi tumekuwa na maono. Maono yetu ni makubwa ambayo nadhani tunahitaji kuungwa mkono na kila Mtanzania aliyeko maeneo ya Serengeti au Tanzania kwa ujumla. Shirika letu halikubezi kwa Mugumu au Serengeti peke yake, ni Tanzania, lakini pia tunaiangalia dunia yote kwa ujumla. Na kwa hapa Serengeti sisi nadhani sasa tumefika kwenye chorus. Huku mwanzo tulikuwa tunazungumza kama hadithi, lakini sasa tumefika kwenye utekelezaji wenyewe. Tunategemea kuwa na fani zote ambazo ni za kuwapa watoto wetu ujuzi ili na wenyewe wakaweze kujipatia vipato na kuihudumia jamii kwa kadri ya ujuzi atakaokuwa amepewa. Lakini vile vile sisi kama tulivyoanza sasa hivi, tumeanza kuangalia watoto walioko katika mazingira magumu, watoto yatima, lakini pia bado tumeangalia wajane, lakini pia na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo sisi tuko kwenye wigo mpana sana. Tunataka kuihudumia jamii kikamilifu, kimwili na kiroho. Lakini vile vile hatutaacha kuihudumia kwa mambo ya tiba asilia, ambayo sasa hivi tiba asilia imechukua nafasi yake kidunia. Na sisi tumepanuka zaidi. Kwanza tuna elimu inayojitosheleza kuhusu mimea, lakini pia tunajitahidi sana ili watu wote tuwaelimishe waifahamu mimea iliyo na faida kwao, lakini pia wajue hata jinsi ya kuitumia. Kwa maana sisi hatukujikita tu kwenye kufanya biashara, tumejikita kwenye uelimishaji na mambo mengineyo. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha kila Mtanzania kutuunga mkono, hususan kwa wenyeji wa wilaya Serengeti na kwa wakaaji wa Mugumu. Tunaomba jamani, mtuunge mkono. Hii ni taasisi yenu, mna chombo ambacho sisi sio cha kusema kwamba tunaigiza. Sisi ni watekelezaji. Kwa hiyo mtakuja kuona hapa kuanzia mwaka huu tunaanza kujenga. Karibuni sana, asanteni sana.